Tuna roho ya mpinga Kristo inayopinga ikiwa nje, na tuna roho ya mpinga Kristo inayopinga ikiwa ndani. Humu humu ndani ya kanisa. Kristo anaposema, naomba tu mfano rahisi ambao mnaweza mkauelewa. Kristo anaposema juma hili ni la makambi, watu wote wakatulie. Halafu akasema hili juma ni la biashara, ni roho ya mpinga Kristo. Mnapokaa kama kwaya mkakubaliana saa 8 mchana ni muda wa kuanza zoezi, wewe ukaingia saa 9, una roho ya mpinga Kristo. Mnapokubaliana kabisa kwamba wote tunavaa sare ya njano,
Dawa ingia. Kweli dawa imeingia eti.
ninajaribu kuangalia nisije kuwa ninamrukia mtu moja kwa moja. Unajua shida ya Wasabato wanaweza wakasema aliniona hivi. Sasa hiyo naishia hapo, na Bwana nisaidie. Unajua mpinga Kristo sio lazima uwe upande wa upapa. Mpinga Kristo hata anayepinga maendeleo tu kanisani. Nyinyi mnasema tunafanya hivi, yeye anasema hapana, hatufanyi hivyo. Kanisa linasema saa 8 tutaanza kujifunza lesoni mchana, yeye saa 8 anaangalia filamu. Ni mpinga Kristo, hata kama anatoa zaka na sadaka, hata kama yuko kwenye kitabu cha ushirika, hata kama alizaliwa kanisani, ni mpinga Kristo. Kanisa linasema hivi, robo lesoni robo imeisha, kwa hiyo mwezi wa 9 tunakuwa na robo nyingine, washiriki nunueni lesoni. Wewe ukasema ni biashara. Ni mpinga Kristo. Tunalo kesha la asubuhi. Kanisa linasema jamani, kila mshiriki awe na kesha la asubuhi. Wewe unasema 11 na 200 yote. Hauna kesha la asubuhi, ni mpinga Kristo. Mchungaji anasimama hapa anasema Bwana asifiwe, wapo wanaoitikia amina, wewe umenyamaza. Mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaposema wapinga Kristo tusiangalie tu kule nje wapendwa. Ndiyo, kiunabii mpinga Kristo anatokea kule nje na tunafahamu vizuri. Lakini mpinga Kristo waweza kuwa ni wewe pia. Umepata kipato chako shilingi 10,000. Badala ulete zaka na sadaka shilingi 2,000 ili kazi ya Bwana iende, injili ya Kristo iende, wewe unachukua shilingi 1,000 unaleta ya zaka, sadaka unafuata mboga watoto wanakula. Mpinga Kristo, unafanya watoto kuwa vimungu vidogo. Vinakula mali ya Bwana. Vimekaa pale vinakuwa ndivyo vimungu. Na juzi niliwaambia, ukila sadaka ni heri ule wewe mwenyewe, lakini kama utanunua kitu kitachoshirikisha wengi, kila atakayegusa naondoka na laana. Naondoka na laana. Na kuna wengine unaweza kukuta nyakati za makambi anavaa viatu vipya ambavyo vina mali ya Bwana ndani yake. Sasa waimbaji, Bwana watie nguvu, maana kuna watu wanavaa mpaka sare za mali ya Bwana. Wale wa mikoa mingine, sio hawa walioko kwenye makambi haya. Nyinyi mko vizuri, jipeni amina. Ukiona ukimya huo asomaye na afahamu kuna mahali kuna gap.